Jambo lingine ni masala ya kujiingiza kwenye mikopo ya riba. Leo wahanga wakubwa wa mikopo ya riba, mambo ya kausha damu sijui nini, ni wanawake, kwa sababu wanawake wengi ambao wasiokuwa na mafundisho ya dini wanataka kuwa wana harakati, wanataka kushindana na wanamume, wanataka kupambana. Wewe umeolewa, wewe bila mume wako mwambie nataka umtimizie kadha, umtimizie kadha, akutimizie kwa mujibu wa haja yake. Na kama ni biashara, ridhika na biashara, upate mikopo ya halali. Wacha kujiingiza kwenye mikopo ya riba. Leo mwanamke anauza vitumbua, anakwenda kukopa 50,000, anatakiwa arudishe 70,000, anaenda kukopa laki, arudishe laki na nusu. Ndio maana hawaendelei. Kutwa nzima unakuta mwanamke kakauka, mwanamke anatembea na ile nini lile beseni lile la anaongeka kama pekee kama chizi. Kuna mwaka jana alitoa takwimu ya masala ya afya ya akili, wakasema miongoni mwa sababu zinasababisha uchizi ni mikopo. Yaani mwanamke anapewa pesa, sasa ikishafika Jumapili, siku ya marejesho, anakuwa mwenda wazimu, hasira, apiga watoto, kupika hapiki, chakula ile pesa anayopewa apikie watoto anaikata ili aweze kupeleka kwenye marejesho. Jiepushe na riba. Riba haiwezi kumwacha mtu salama hata siku moja. Huwezi kufanikiwa kupitia riba hata siku moja, huwezi. Riba haiwezi kumwacha mtu salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaelezea masala ya riba akasema ile shilingi moja ya riba, shilingi moja ya riba ni sawasawa na mtu kumzini mama yake mzazi, shilingi moja ya riba. Sasa wewe unaona shida, ametuambia riba nafuu, amesema marejesho yake yatakuwa nafuu. Hakuna riba nafuu kwenye Uislamu. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na jambo lingine ni miziki. Miziki, wanawake sio wote, kuna wanawake baadhi ambao wana mtihani huo. Nyumbani anapiga taarabu, kwenye simu yake amejaza taarabu, kajaza bongo flava. Hiyo miziki miongoni mwa athari zake ni kukujaza unafiki kwenye moyo wako. Yaani ukiwa ni mtu unasikiza mziki sana, mwisho unakuwa wewe mwenye moyo wako una unafiki. Ukisikiza Qur'ani, imefikia hatua mtu akiona hata mtoto ameweka Qur'ani, ondoa, weka taarabu hapo bwana. Nyumba za Kiislamu zinapigwa mamiziki. Mwanamke wa Kiislamu sio hivyo. Mume kaenda kazini, wewe umepata bahati nyumbani kwako kuna sabufa. Sabufa isipigwe miziki, sabufa iwekwe Qur'ani, sabufa iwekwe mawaidha, watu waweze kuelimika katika dini.